Wananitaga Wisdom, Wisdom Tizi ya bebe. Ase, karibuni hapa ndo Dream House Music. Kuna session fulani nataka tuifanye hapa, nipo na msanii wangu anaitwa Remmy Music. Karibuni. Nyimbo si fresh ushaandika?
Yeah, uhakika.
Uhakika?
Uhakika.
Kuna kodi fulani hapo.
Yeah.
Nataka tujaribu tu tuifanyie ka kitu fulani. Yeah. Yes.
Hii kama inaenda eh.
Inakuja?
Yeah, hii inakuja.
Pigana na application zake itakuwa fresh. Hebu tufanye kitu fulani.
Yeah, hiyo itakuwa poa hiyo.
Yeah. Tupigie kodi.
Yeah, hiyo ina make.
Twende, jaribu kaza kama unaweka kimelody fulani.
Kuna mic au?
Na hapa hapo nakusikiliza, wewe piga tu.
Yani baby mimi umeniweza, sina ujanja kwako nateleza, nitafanya nini? Oh. Oh, yani baby umeniweza, sina ujanja kwako nateleza.
Kuna kitu kinakuja hapo. Kuna kitu kikali kinakuja.
Oh.
Yes.
Baby unavokata mwenzako sina ujanja.
Pigie vacation fulani.
Ah, penzi lako hatari kwako mimi naganda.
Sio hapo.
Unavocheza mwenzako nashinda hata kusema. Penzi lako matata mwenzako nabaki nasifia. Ah, penzi lako bara, ah, mimi mwenzako nadataga. Penzi lako matata, mimi mwenzako nabata. Baby, baby, hivi nitafanya nini? Ah, kwako riziki nikupe mina nini?
Unyamwezi, Unyamwezi.
Baby sawa,
Kitu fulani. Inakuja hii. Yeah. Let's get it.
baby sawa.
Kan. Kali.
Ora, yeah. Oh, oh baby, zako napenda sijawahi hatoachaga.
Unyamwezi mwanangu lakini.
Napenda kucheza mwenzako nadekezwa, penzi lako nageza, navonipa nateleza. Baby acha, baby acha, oh baby acha, oh acha, oh acha nipite, mwenzako na nitapata, oh baby nipite, penzi lako na mani matata, navonipaga sina chafanya, mwenzako penzako mimi matata. Bye bye. Oh baby, yo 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 yo. Oh.
Yes.
Inatosha hapo tukae.
Imetosha hiyo mzee. Yes. Yeah, wananitaga Wisdom Tizi ya bebe. Hapa ndo Dream House Music. Maana ya Dream House Music ni jina ambalo mwenyewe nilikuwa na kipindi hicho, bado sijawa na ofisi yangu kwa sababu saizi hii ni ofisi yangu. Maana naweza kusema Dream House Music kama vile kama mnavyojua ni maana yake mimi mwenyewe nilikuwa na kuna kitu fulani nilikuwa nacho, nilikuwa nataka yani ndoto ya nini? Yaani lazima kuna siku moja nije nipate nini?
Studio yangu, maana yake ndio nikachukua hiyo jina nini Dream House Music, si ndio hivyo? Dream House Music. Hata hivyo niliamua kwa niweke Dream House Music, Dream House Record, nikaona hapana. Nikaamua niweke tu Dream House Music kutokana na mimi mwenyewe ambacho kuna kitu fulani nilikuwa nakitafuta. Umeona, sababu zilikuwa record inakuwa nyingi. Umeona? Kuna kazi hapa nilikuwa naipiga ya mdogo wangu anaitwa Remmy Music. Remi kuna kama ngoma mbili hivi. Ya hapa ndo tuseme ya tatu kufanya naye kazi. Ndio bila mbili ambazo zishatoka na bado tu hajazifanya, hajazipeleka sehemu yote. Yeye mwenyewe sijui mipango yake anataka nini afanye. Sababu dogo anasema hivi, hebu kwanza jipange afu tajua tutafanyia sawa. Na kwa sababu muziki inatakiwa uwekeze, huwezi kuanza tu hivi hivi tu bila kutumia nani fulani kwa sababu iko nifanye ili upate support ya kitu fulani. Ila ngoma ambayo tumeifanya sasa hizi mimi mwenyewe nimekubali na hii nitaisimamia mimi mwenyewe, lazima ifike sehemu fulani na nimekubali. Umeona? Tofauti ya kila siku mimi watu wana mara nyingi sana watu wananipigia, hata wasanii wananipigia. Kwa mwanangu vipi? Muziki ule pale muziki wa zamani na muziki wa saizi vipi? Uko wapi ambao nini unalipa? Dada mwanangu, mbona hata kama hivi hivi hizi beat zenyewe ambazo tunapiga hizi. Umeona hizi beat ambazo tunapiga kuna uzamani fulani unakuja. Umeona, kwa hiyo tunachukua ukisasa wa saizi na uzamani. Kwa hiyo hamna beat yote hata ya kisasa sasa hivi imepigwa afu ukaona tu kuna ukisasa wa saizi. Hapana, lazima kuna vitu fulani vingine vimechukuliwa vimebandikwa mle. Umeona, kwa hata mtu akisema imbe aje hapa imbe ile pale muziki ya kizamani ile lazima tu itasikika sababu beat itakuwa imepigwa, kuna ukisasa na uzamani kidogo. Umeona? Ninachotaka tu kuwaomba mashabiki zangu, karibuni hapa ndo studio kwangu, naitwa Dream House Music. Ndio hicho tu ambacho naomba. Karibuni tupike hapa nini mamidundo hapo ya kutosha, kila kitu. Siwezi nikazungumzia gharama sababu saizi unajua mwenyewe unajua kabisa hali ya saizi. Umeona, sababu kuna mwingine anaweza akaja na kiasi hiki hivi na hivi tunasaidiana, si unajua muziki nataka kusapotiana, umeona? Mimi siwezi mtu akaja akasema mwanangu na kiasi fulani. Umeona, naomba nisaidie, afu nikasema mwanangu nakukunjia, siwezi kufanyia hicho kitu, hapana. Mimi ila nikisema niandike bei zangu kwa hivi, mimi 200,000 nafanya kazi, ila hicho kitu sitaki kufanya hivyo kwa sababu na maana yangu. Umeona? Kwa hiyo tunasaidiana kwa hivyo. Umeona bwana? Hicho kitu tayari nishakuwa tayari nishakipanga kufanya hicho kitu, ila kuna vitu fulani ambavyo bado sijaviweka sawa, sababu unajua ukiwa mtu anasema yupo lebo lazima kidogo na wewe nini, hata kama mimi mwenyewe hapa lazima mwenyewe niko na kitu fulani nifanyie nijiongeze. Nitakuwa sababu muziki natakiwa promo kweli, promo ngoma ina redioni, nitakuwa promo kweli, umeona? Na siwezi yani mfano naweza sasa nikachukua hapa wasanii hata wawili au watatu, ngoma kali zimetoka hapa. Alafu nikatakuwa nitoe hata ngapi laki ngapi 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 hizo, umeona? Alafu ikaona ndio hivyo. Ndio maana nataka kwanza nijipange kidogo. Hiyo mishe sasa tayari nishaipanga na kuna watu wangu kama watatu hivi ambao hapo nataka niwaweke hapa. Kiukweli mimi naweza nikasema na usikani tuseme yani 100% kwa sababu na sababu zangu, kwa sababu ngoma ikishatoka hapa na nyinyi mnajua kabisa wasanii sasa hizi unajua hivi lazima kulialia njaa fresh vile, ila mimi mwenyewe nakuwa naumia, nimepiga kitu kikali, umeona, alafu mbona kipo tu hapa, kwa nini huyu mshikaji tusifanyeje, hii ngoma tufanye tu, kwa nini tusipushe ikafika sehemu fulani? Kwa hiyo mwenyewe lazima ni mwenyewe nijiongeze. Umeona, lazima mwenyewe nijiongeze, naweza nikatumia tu hata hela yangu kwa mwanangu, naomba kwanza tufanye kama ka promo fulani hapo. Hii ngoma sitaki ikae humu ndani sababu na kazi nyingi sana hapa na ni kali, umeona. Ndio maana mwanzo nimekwambia hivi, nataka kwanza nijipange kidogo nipate hela fulani, sababu muziki ni promo. Huwezi tu ukawa tu nafanya tu muziki afu hivi na hivi hivi. Unaelewa kitu kama hicho? Yeah. Yeah. I say kama nilivyoongea toka mwanzo, hapa ndo Dream House Music kwa producer wenu Wisdom TZ ya Bebe. Yes. Anawakaribisha wasanii wote, karibuni tufanye kazi. Mimi siwezi kujua mfuko wako una shilingi ngapi mzee. Kwa hiyo nitakuwa uje ujieleze wewe kama wewe. Umeona, siwezi kukupangia unataka wewe una shilingi ngapi kuja kufanya hapa kazi. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Karibuni.
Baby sawa, Nimekubali naliwalo naliwe sawa. Hello, hello, nitakuja nitadedi sawa. Oh my love, you are special for me sawa. Bwana, naitwa Remmy Music TZ ndani ya Dream House Music. Nipo na producer wangu anaitwa Wisdom TZ. Nimekuja kuwapikia kazi mpya kabisa, pia nawakaribisha kwenye akaunti yangu ya Remmy Music TZ. Ukifika pale utakuta kazi zangu zote, na pia Instagram natumia Remmy Music TZ hivyo hivyo. Ina maana ukifika pale pia utanikuta. Sina zaidi, sina ziada pia. Asanteni sana.